Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari inaadhimishwa hii leo, na nikiwa kama mwandishi wa habari hapa nchini Tanzania najivunia uhuru ambao tunao waandishi wa habari hivi sasa wa kuweza kutafuta habari, kuibua mambo ambayo yanaendelea katika jamii, lakini kufanya shughuli zetu bila kubugudhiwa. Tukiangalia katika kipindi hiki cha miaka 2 ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, tunaona mambo mengi yamebadilika na waandishi wa habari wamepewa uhuru mkubwa wa kuzungumza, na kuna wakati alisema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba mnaruhusiwa kuikosoa serikali lakini mtumie lugha ya staa. Kwa hiyo kuwa na kiongozi wa namna hiyo ambaye anaruhusu watu waikosoe serikali ndio kwa kutumia lugha ya staa, kwa kweli ni jambo la kujivunia. Hapo kipindi cha nyuma tulikuwa tuwezi kupata matangazo ya bunge mbashara, lakini yamerejea. Watanzania wanapata kufahamu kile ambacho wawakilishi wao wanakizungumza bungeni. Kwa hiyo kwa ujumla tuende mbele, lakini na turudi nyuma. Tumetoka mbali na sasa hivi tunaenda vizuri. Kwa hiyo tupongeze jitihada ambazo zinafanyika, lakini na sisi sasa tuzingatie miiko ya uandishi wa habari.
MamaYukoKazini.